Akizungumza na watendaji hao katika hafla ya kutoa muhtasari wa uchanganuzi wa taarifa zilizotokana na zoezi la uhakiki wa nyumba za shirika huko Darajani, Sultan amesema shirika halitawafumbia macho watendaji wasio waadilifu na kuwataka kubadilika ili kuendana na mwelekeo wa kulibadilisha shirika.
Ndeni tukawatumikie wananchi kwa uadilifu mkubwa. Kwa upande wangu sitolifumbia macho kabisa, hiyo mlijue, mtu yeyote, nazungumza tena, sitolifumbia macho mtu yeyote ambaye nitagundua anahusika na kitendo chochote cha kuchukua fedha, cha kufanya jambo lolote ambalo linaashiria kutokuwa mwaminifu kwenye utekelezaji na utendaji wa shirika la nyumba. Hilo sitolifumbia macho.
Akizungumzia uhakiki uliofanyika wa nyumba za makazi na biashara, Ndugu Sultan amesema shirika lina jumla ya nyumba 2676 ambapo kati ya hizo nyumba 1783 zimefanyiwa uhakiki sawa na asilimia 66.6 ya nyumba zote za shirika. Ameongeza kuwa katika uhakiki huo jumla ya nyumba 165 zimebainika kuwa na majina ambayo yanatofautiana na kumbukumbu rasmi, 992 kukosa mikataba iliyorekodiwa pamoja na nyumba 1156 kuwa na malimbikizo ya madeni ambayo hayajalipwa.
Kuna baadhi ya nyumba ambazo hizi nitawaachia kamati ya ulinzi na usalama, siwezi kuzitaja hapa, lakini zinafanywa madanguro. Katika uhakiki huu tumegundua kuna baadhi ya nyumba zimefungwa miaka na miaka, hatujui ndani kuna nini, kimefungiwa nini, na memba wake anaishi na watoto, hatujui ndani kuna nini. Hizo nazo tutazifunga ili kuweza kupata kujua. Tena watu pengine wako nje ya nchi wanalipa vikodi kodi huko, nyumba imefungiwa. Wengine wapo hapa hapa ndani ya nchi hawajawahi kuonekana. Majirani wanasema huyu ameingia usiku usiku tu saa 5 saa 6, siku nyingine anaweza kaa hata mwaka mzima hajaingia, alafu anaingia mara moja, au anakuja mtu tu kwa ajili ya kusafisha tena usiku. Kuna siri gani ndani ya nyumba hatujui. Sisi kama shirika la nyumba ambao ni wapangishaji wa hizo nyumba tunahitaji kujua ndani ya hizo nyumba kuna nini, tutazifunga.
Kwa upande wake, mhasibu wa shirika la nyumba ndugu Saleh Said Saleh amesema zoezi la uhakiki limeleta mwamko mkubwa kwa wapangaji kulipa madeni yao, ambapo kwa miezi ya Julai na Agosti mapato ya kodi yameongezeka kwa asilimia 106.9 na 135.4.
Lakini kwa mwezi wa nane vile vile tumekusanya zaidi ya asilimia 136. Kwa tumevuka malengo, maana tumevuka malengo ya bajeti kilichokipangwa kwa mwezi husika, lakini tumevuka malengo ya mwezi hata ule wa saba. Kwa hiyo tumetarajio yetu kwamba kwa miezi mingine vile vile tutavuka malengo yote kabisa.
Nikiripoti mimi ni Amur Musa.
Shirika la Nyumba la Zanzibar, nyumba bora kwa maendeleo ya Zanzibar.